Presence of our Lord is intention of success.
Kwenye uwepo wa Mungu Ni malengo au makusudio ya mafanikio.
The intention of success.
Malengo ya kufanikiwa.
Makusudio ya kufanikiwa.
The intention of succeeding.
Many people find success.
Watu wengi wanapata mafanikio, lakini Mungu wetu
But our Lord, He looks in your heart.
anaangalia kwenye moyo wako, nini kusudi lako, Nini malengo yako baada ya kufanikiwa.
What you intended to do after success. Kwa hiyo Mungu pia huwa anaangalia malengo ya mafanikio.
Even God look at the intention of succeeding.
Unalenga nini unapohitaji mafanikio?
What do you intend when you need success?
What is your intention?
Malengo yako ni nini unapotaka mafanikio?
Our God has no problem
Mungu hana shida
to bless us.
ya kutubariki sisi, lakini wakati mwingine
But sometimes He looks in our hearts.
anaangalia ndani ya mioyo yetu, tunatamani mafanikio
We admire succession for our own business and matters.
kwa ajili ya mambo yetu wenyewe.
Wengi tunatafuta baraka kwa ajili ya makusudi yetu wenyewe.
Many need success because of our own intentions, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya wake zetu.
For our family. For our wives. That's why our Lord
Ndio maana Mungu wetu
does not bless us too much as we need.
hatupi mafanikio kama ambavyo angekusudia,
Kama vile tunavyotaka. Kwa Mungu pia huwa anatazama watu wa Mungu, makusudio yako ya kulilia kufanikiwa ni nini?
Even God looks, people of God. What are your intentions of succeeding?
Unataka kufanya nini?
What do you want to do?
Kuna watu mioyo yao inatamani mafanikio, lakini Mungu anapochungulia ndani ya mioyo yao anaona kwamba atakapowapa mafanikio yao kusudi lake halitakuwepo.
There are others who need success, but when God looks unto their hearts, sees if he blessed them, his purpose will not be there.
Sasa anachokifanya Mungu anaweka kidogo kidogo.
What God do is to give them slowly.
So we have to make sure that the first intention of our blessing
Tunahitaji kuhakikisha kwamba lengo la kwanza la mafanikio yetu
is to spread the kingdom of God.
ni kueneza ufalme wa Mungu.
Lazima hiyo ndiyo kusudio la mtu yoyote anayekwenda mbele za Mungu kutaka mafanikio.
That must be the intention of God's people.
To preach the gospel.
Ili kutumikia kusudi la Injili.
Leo watu ni wagumu hata kutoa umisheni.
Today people are find hardship in giving informations, but they need blessings.
Wanahitaji baraka. Sasa Mungu anapoangalia huyu mtu analia, moyo wake ukoje?
When God sees, look unto them. When God looks unto their hearts, when God look unto their hearts,
Akichungulia ndani ya moyo, anaomba baraka kwa ajili ya kujenga nyumba nzuri,
these people is praying for blessing to build a good house, for buying good clothes,
kwa ajili ya kununua nguo nzuri, lakini kusudi la Mungu liko nje.
but God's intention is outside.
So the intention or the purpose of the blessing from our Lord is to start with his kingdom.
Hivyo malengo ya baraka kutoka kwa Mungu wetu ni kuanza na ufalme wake kwanza.
Mtu wa namna hii Mungu akitazama mawazo yake kwamba anahitaji baraka
This kind of people, when God sees, he wants blessings
kwa ajili ya ufalme wake,
for advancing God's kingdom,
anaachilia baraka.
he releases his blessings.
May you ask in your neighbor,
Unaweza kumuuliza jirani yako,
you are crying for blessing every time.
unalia kwa ajili ya baraka kila wakati,
What is your first purpose of your blessing?
malengo yako ukipata hizo baraka ni yapi? Muulize jirani yako.
Mungu akikupa milioni 1 right now,
When God give you 1 million, sasa
unaanza na nini?
what do you start with?
Maybe 10 million.
Inaweza kuwa milioni 10.
What you going to start with?
Unaanza na nini ukipewa leo?
Wengi wanakuja kushtuka zimekwisha.
Others find when they are the money is empty.
Eh? Yaani ndio wanakumbuka.
That's when they are they remind that in our church there is a plan.
Kanisani pale kuna mpango kazi. But the intention of our Lord is to start with him and he will provide all our needs.
Lakini makusudio ya Mungu wetu ni sisi tuanze na yeye kwanza, na atatupa mahitaji yetu yote.
Are we together, my friend?
Tuko pamoja ndugu zangu?
Are we together?
Tuko pamoja?
No. Number 3.
Na
Let me finish with this because of time.
namba tatu. Nimalizie hapa kwa sababu ya muda.
The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
Number 1, to obey God.
Pointi ya kwanza ni kumtii Mungu pamoja na neno lake.
And his word. Kumtii Mungu. Wengi tunakosa baraka nyingi kwa sababu ya utii.
Many are missing blessings because of failing to obey God.
We are not obedient enough to our Lord.
Hatuna utii sana kwa Mungu wetu.
Ndiyo maana baraka nyingi zinachelewa.
That's why many blessings are delaying.
Walio Na
But those who are obedient, they succeed.
kuthibitisha hili, hata nabii nyingi zinazotolewa hapa about our succession of this church is about obedience.
To prove this, even many prophecies that are given here kwa ajili ya mafanikio ya kanisa hii ni kwa habari ya utii.
Have you discovered that?
Hivi umewahi kufikiri kuhusiana na hilo kwamba nabii nyingi zinazotolewa kanisani hapa
Kuhusu mafanikio nyingi ni utii.
many are requiring us to abide with God.
Nitabariki wale wanaonitii. Baraka zipo tayari.
The blessings are ready.
But for those who obey me, I will bless them.
Lakini kwa wale walio tayari kumtii Mungu, Mungu anasema atawabariki.
Are we together?
Tuko pamoja?
So the presence of our God,
Uwepo wa Mungu ni pointi ya tatu.
before starting struggling
Kabla hujaanza kushughulika
and putting much effort on finding success,
na kuweka nguvu nyingi kwenye kutafuta mafanikio,
make sure that you start with your Lord.
hakikisha kwamba unaanza na Mungu wako.
Ask your God, I'm passing through this situation of this challenge.
Muulize Mungu wako, muombe Mungu wako. Ninapita kwenye hali hii au changamoto hii,
What can I do?
naweza kufanya nini?
What kind of work can I do?
Kazi gani naweza kufanya?
So most of us, we are starting ourselves after facing difficulties.
Watu wengi miongoni mwetu tunaanza wenyewe, lakini baada ya kukutana na changamoto sasa tunarudi na kumuuliza Mungu wetu.
We turn back to ask our Lord. Wengi tunapoanza kazi zetu
When we start, many of us, when we start our work, we start ourselves.
tunaanza sisi wenyewe. But the secrets of this scripture, the Deuteronomy chapter 8,
Lakini siri ya andiko hili ya Kumbukumbu la Torati 28,
chapter 8,
sura ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 8
verse 18. Naomba mtu mmoja asome hapo.
mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati
When I'm going to finish. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18.
sura ya 10, sura ya 8 18.
May you read in Swahili?
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye awezaye nguvu za kupata utajiri na alifanye imara agano lake ambalo hakulitangaza kama hivi leo.
You will remember your God because he is the one who give the power of success.
Mkumbuke Muumba wako kwa sababu yeye ndiye anayekupa nguvu ya kufanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So that is important things to do and to consider in your life.
Hivyo ni vitu vya msingi vya kutekeleza au kuzingatia kwenye maisha yako.
If you need succession, if you need blessing from our God, consider those three principles.
Kama unataka mafanikio, kama unataka baraka kutoka kwa Mungu wetu,
We have many principles, of course, to consider
zingatia kanuni hizi tatu. Tunazo kanuni nyingi za kuzingatia
in order to receive blessing from our Lord.
ili kupokea baraka kutoka kwa Mungu wetu.
But because of time, these three principles are very important.
Lakini kwa sababu ya muda, kanuni hizi tatu za msingi ni za msingi sana.
You have to ask your God, I'm obedient enough to you?
Unaotakiwa kumwomba Mungu wako kuwa mtii sana.
Je, mimi ni mtii vya kutosha
Am I obedient enough
to you and your word?
kwako wewe Mungu pamoja na kazi yako? Unaweza kujiuliza hivyo.
Then second,
Lakini jambo la pili, kanuni ya pili ni makusudi ya kufanikiwa kwako.
the intention of your success, you have to ask Holy Spirit
Unaweza kumuuliza Roho Mtakatifu ili akuongoze
to guide you when you are thinking about success,
unapofikiri kuhusiana na mafanikio.
to start with your Lord.
Uanze na Mungu wako.
Are we together, my friend?
Tuko pamoja ndugu zangu?
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know that some of us, we are passing through hard time,
Ninafahamu kwamba miongoni mwetu tunapitia wakati mgumu, lakini Mungu wetu ni mwaminifu sana.
but our Lord is very faithful. He has our blessing,
Anazo baraka kwa ajili yetu, lakini
but he looks someone
anaangalia mtu mmoja mmoja,
who is obedient,
anaangalia mtu yule ambaye ni mtii,
who is intended to spread his kingdom,
mwenye malengo ya kueneza ufalme wa Mungu, na atambariki mtu huyo.
and he will bless that. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya msingi ya kuzingatia, rafiki yangu.
Those are key principles to consider, my friend.
Tunapohitaji kufanikiwa, lazima tufikirie kuanza na Mungu.
When we need success, we must think of starting with God.
Na tunapozungumzia utii, hatuzungumzii mambo makubwa sana.
And when we talk about obedience, we are not talking of big things.
We are talking about small things ambavyo vingi tunavidharau sisi, lakini mbele ya Mungu ni vitu vya maana.
Tunaongea kwa habari ya vitu vidogo vidogo and things that we despise them. But to God, They are very important things.
Are we together?
Tuko pamoja?
That's why you can see
Ndio maana unaweza kuona
many people, they are not taking care about
watu wengi hawashughuliki tena
the services in their church.
Na huduma kanisani.
Watu wengi hawajali ibada,
Many people are not caring of service.
Lakini ni vitu vya msingi ambavyo vitakufanya wewe ufanikiwe chini ya uwepo wa Mungu.
They are very important that may give you success in the presence of the Lord.
May you stand up, please?
Unaweza kusimama tafadhali.
Stand up on your feet when I'm going to pray.
Unaweza kusimama kwa miguu yako pale ulipo ninapoenda kuomba.
Ninakwenda kuomba
I'm going to pray
na mtu yule ambaye anapitia wakati mgumu.
with someone who is passing through difficult situation.
But remember, you have to ask Holy Spirit
Lakini kumbuka kwamba unatakiwa kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie
to help you to obey the law of God.
kutii kanuni za Mungu, kutii neno la Mungu.
Change your mind
Badilisha mtazamo wako, badilisha fikra zako
about the blessing you eat, what you have.
Kuhusiana na mafanikio ulionayo.
Wengi Mungu amewabariki, lakini inapokuja kufanya kazi kwenye ufalme wa Mungu
When God has blessed, when it comes to working in the kingdom of God, they become very difficult.
wanakuwa wagumu, Wanashindwa kuelewa kwamba kusudi la Mungu la mafanikio is to spread, to advance
They fail to understand that God's purpose is to, ni kueneza
the kingdom of
ufalme wake.
our God. If you are passing through hard time, you are facing challenge economically,
Kama unapitia wakati mgumu, unapitia changamoto za kiuchumi, unaweza kuja mbele wakati naenda kuomba kwa ajili yako.
and I'm going to pray for you.
Kama unapitia changamoto.